Afungue milango ya kazi.
I receive.
Shida iwe ni kwamba ni ipi sasa?
Mm.
Mungu alete wachumba kwako. Shida sio wachumba, shida ni yupi sasa kati ya huyu wa RAV4 au wa Prado? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. RAV4, huyu ana RAV4, huyu ana Prado. Sasa yaani wewe unakuja kwa nabii, nabii hebu angalia angalia ni upi sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akubariki sana.
Amina.
Sadaka yako ya kujimamaisha kumuona nabii haikufa bure. Ilikuwa ilijibu. Ilijibu.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kila sababu kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa matendo makuu mawili aliyonifanyia.
Ndio.
Mara ya kwanza nilikuja hapa,
Tuambie majina yako kaka.
kwa majina naitwa Ibrahim Bakari Kigambo, ni mzaliwa hapa hapa Musoma mjini.
Amina. Amen.
Mara ya kwanza nilikuja hapa likizo, lakini nikawa nimechelewa kuja hapa kanisani, nikawa nimekuja wiki moja. Nikawa nimekuja nimeonana na wewe baba, ukaniombea, nikawa nimeondoka kurudi huko kazini kwangu. Nilipokuwa nimerudi kule, nilirudi na kasi ya ajabu kuliko ile niliyokuja nayo mwanzo.
Kasi ilikuwa ajabu.
Ndio. Tulikuwa tunafanya mazoezi. Katika mazoezi ambayo tupo magolikipa watatu, nitakiwa abaki golikipa, yani nitakiwa awepo golikipa mmoja ambaye ndo atakuwa anaanza kila mechi. Nilikuwa nimechaguliwa kuwa golikipa namba 1. Tumecheza mechi moja Tanga ya African Sport. Tulipokuwa tumerudi Dar, nilikuwa nimefua vifaa vyangu nimeanika hapo nje.
Vifaa vya kiroho, vifaa vya michezo.
Hapana, vifaa nimefua nimeanika hapo nje. Kipindi hicho bado sijatumia vifaa vya kiroho, ila nimeondoka navyo. Nikawa nimevianika hapo nje. Nilipokuwa nimevianika pale nje, sikujua nini kimetokea. Niliondoka jioni, niliondoka nikaenda kutembea, nikarudi jioni nikavichukua, nikarudisha ndani. Tulikuwa tuna safari kuja hapo Bukoba kucheza na Geita Gold. Tumefika, nimepangwa mimi naanza. Lakini katika kuanza nimefika saa 9, muda wa warming up nikawa nasinzia. Yaani ukipigwa
Mchezaji yule anatarajiwa kuingia uwanjani, ukaanza usingizi ulaniwe.
yeah.
Yaani kila siku unasinzia, unani usingizi. Maana mchawi anakuroga kwenye usingizi.
Ukiwa kocha akiwa akipiga mpira, yani na udaka kimawenge mawenge siuoni. Nilikuwa nimwambia kocha mimi siwezi kuendelea na huu mchezo. Unaweza kumpanga golikipa mwingine. Akawa ameingia golikipa namba 2 ambaye alikuwa anatakiwa yeye awe sawa. Mimi ndo nikawa niko golikipa namba 2. Hapo nimetoka Dar kuja Bukoba, sijaondoka na vifaa vya kiroho.
Ulivisahau?
Niliviacha kule kambini.
Oh.
Niliporudi nyumbani, nikafika nikachukua chumvi, nilichukua na udongo, nikatia mule ndani ya glavu, nikanuia, afu nikaweka ndani ya glavu. Tumefika mazoezini tumetoka Bukoba Jumapili, Jumanne tukawa tumeanza mazoezi. Tumeanza mazoezi, yule sasa mbaya wangu ni mtu wa Bukoba ambaye ndio golikipa namba 2.
Okay. Kwa hiyo anakupiga wewe uondoka baki mwenyewe.
Ambaye alikuwa
Kumbe ndio alifanya uone maruweruwe.
ndio. Nilivovaa vile vitu, nilipopaka, niliweka chumvi na udongo mwe kwenye gloves, afu nikaanza kuzitumia zile gloves, nikarudi kuwa yule niliyetoka huku.
Uliyetoka madhabahuni.
Yule akashindwa kuvumilia, ananishinda umri. Akanifuata huko anafahamika kwa jina la Balola. Akaniuliza, Balola, unatumia nini mdogo wangu?
Watu wasalende wenyewe. Kwa nini alikuuliza hivyo? Kwa nini alikuuliza hilo swali? Na kwa nini afikiri kwamba kuna kitu unatumia? Kwa nini asijue ni uwezo wako wa kawaida?
Hapo ndo sifahamu. Unatumia nini? Nikamwambia maisha ni vita, kwa hiyo pambana. Nilipomwambia vile alikuwa na nini? Na kama na kinyongo. Tulikuwa tumepangwa tena mechi nyingine Kigoma, tunaenda kucheza na Mashujaa. Nikawa natumia vile vitu vya kiroho, maana nilichukua mafuta mawili, chumvi na udongo.
Kwa hiyo kwa furu.
Aya, nikawa full. Tumefika Kigoma, nimepaka mafuta. Yaani nikawa nimeendelea kuwa
Yule yule aliyetoka madhabahuni.
nikawa tumerudi huku sasa kucheza na Biashara. Hiyo kwenye hiyo mechi mimi sikuwepo, nilikuwepo injury. Tulikuwa tumekuja kucheza na Biashara. Tulipokuwa tumerudi kule kulikuwa kuna mashindano yanaitwa Ndondo Cup. Sasa hapo nimeshatoka kwenye timu, tupo kwenye mashindano ya mtaani. Hiyo Ndondo Cup kuna timu ilikuwa inanihitaji, lakini nikakataa kwenda kwenye hiyo timu, nikachagua timu nyingine ambayo tunaenda, ambayo naenda kuichezea. Wamecheza nusu finali, mimi nipo huku. Hiyo wiki moja tumekuja kucheza na Biashara. Sasa mimi nimeenda kule finali. Yaani nimekaa kama siku 3 afu finali kama imefika. Nimefika pale kwanza nikawa nafanya mazoezi individual hizo siku 2, nikakutana na watu njiani wakaniokota unyayo wa timu pinzani ambao tunakutana nao finali.
Washajua huyo ndio golikipa wao, wakaokota nyayo.
Goalkeeper wao Nyayo. Wanaokota wananiambia Bwana, sisi tumekuokota, wewe fanya tu mazoezi.
Nasikia wachawi ambavyo ni wajinga. Wewe kama ni mazoezi fanyaje, endelea. Lakini tulishamaliza.
Siku mbili kabla ya mechi nikawa nipo gym. Nakimbia pale gym, kaja akanichukua taulo akanifuta jasho. Huyo aliyeniokota nyayo akanifuta jasho. Akaniambia wewe endelea, komaa. Mimi sina cha kuwafanya, siwezi nikapigana.
Unaweza ukampiga mtu wa kukufuta tu hivi. Utasema umemuonea. Kumbe yeye hapo unajua alikuwa anachukua nafsi yake. Haleluya. Jasho inaongea nafsi yako.
Akawa ameondoka navyo. Imefika siku ya mechi. Tumefanya warming up vizuri, tumemaliza, tukawa tunaingia uwanjani. Finali hiyo, kuna watu mbalimbali wamekuja kuangalia ile finali. Nimechukua siku ile, kuna gari ya kakaangu hivi, huwa naweka mafuta. Kwa pale ukifungua mlango kuna kisehemu hapo naweka mafuta. Sasa nikawa nimechukua, nimepaka tu mkononi, nilisahau kuyanuia. Nimepaka tu mkononi. Hiyo timu inatumia, kuna vitu wanatumia, ila mimi sikuvishika.
Timu yako kuna vitu inatumia.
Ila mimi sikuvishika.
Kwa hiyo hizo timu ni zinategemea nguvu za giza.
Yeah.
Bila hivyo ushindi.
Ndio. Ila mimi sikuvipaka.
Ukavikataa wewe.
Wapo waliosema tukifungwa wewe ndio umetufungisha sijui nini, mimi nikapaka tu yale mafuta, nikawa nimeingia uwanjani. Ndani ya dakika 5, yani humu kwenye miguu nikaa sielewi. Maana mafuta yale sikuyanuia, nikaa sielewi. Nikisogea ile kuna 18, nikisogea kwenye 6 nakuwa vizuri, lakini nikirudi mpaka kwenye 2 miguu inakuwa inauma. Yaani nakuwa natetemeka kabisa. Naona maruerue, yani mpira unaweza ukaja, yani nishafungwa ndio mimi naamka.
Unaona, nikiwa nawaambia hapa uchawi upo. Usije ukasema ni imani tu. No.
Tukaenda kama mpaka dakika 30 hivi tukawa tumefungwa goli 2-0. Wala kwa wanapita nyuma yangu, wanapasua mayai golini. Wakipasua mayai mimi sinaangukia kwenye nguo. Wana sijui yalikuwa ni maji ya nini. Wanachukua maji yale wananimwagia huku. Mimi nipo uwanjani siwezi kutoka. Wananimwagia nyuma. Mimi sielewi. Sasa ninapokuwa nazidi kufanywa vile ndio ninavyozidi kuishiwa nguvu.
Nguvu.
Half time ilipofika niliondoka nikaenda kwenye gari. Nafika nikachukua yale mafuta nikayanuia, nikayapaka sasa kwenye gloves, nikapaka kwenye tight, nikapaka na kwenye body tight. Sasa nikarudi kuwa yule ambaye mimi mwenyewe najijua.
Mara ya pili sasa hivi.
Hapo half time baada ya kutumia hivyo vifaa vya kiroho.
After time.
Nikarudi kuwa mimi najijua sasa. Nikafanya kazi zangu, nikafanya kazi zangu. Ulivyoisha, kwanza kipindi nafanya kazi zangu wanapita huku nyuma wakwambia, yani wewe ni mweupe, una lolote yani. Yani wewe sisi tulikuwa tunataka uparalyze yani. Wewe tulikuwa tunakumaliza. Sasa pale tulikuwa tunataka ndio nahisi walishashindwa. Maana kipindi cha pili kwa kimwaga maji, mimi naendelea kufanya kazi zangu. Wakipasua mayai, mimi naendelea kufanya kazi zangu. Maana yale mafuta nilipaka nikanuia.
Na ukasema neno.
Haya. Baada ya mpira kuisha, wakanifuata. Wanajua mimi Mkuria. Wakanifuata wakaniambia, wewe Mkuria tutakuua. Sisi tumekufukia makaburini. Nakumbuka baba nilikupigia simu. Nikawa nimemchukua yule kaka, tumewasha gari, tumeenda makaburini. Kufika kule nikakuta majina yangu matatu makaburini, nikakuta kile kitambaa cha jasho, nikakuta nini alioniokotea unyayo viko pale makaburini, wameandika makombe kama unafahamu makombe.
Makaburini.
Yaani wamenuia, yaani mimi ndo maisha yangu hayo pale mwisho pale. Nisiendelee tena. Lakini kwa kutumia vifaa vya kiroho mpaka sasa hivi niko fiti, naendelea kufanya kazi zangu vizuri.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakufa kabla ya wakati usipokuwa na Mungu. Ukitaka upige hatua, si kwenye michezo tu, hata kwenye biashara, hata kazi. Haleluya. Utakufa kabla ya wakati usipokuwa na Mungu. Na ukisema uende kwa waganga kama wenzako, utaenda Kigoma, wataenda Tanga. Utaenda Tanga, wataenda Nigeria. Sijui mtafika wapi. Haleluya. Utaenda baharini, wataita pepo la angani. Lakini Yesu ni kikomo cha majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mama yake na huyu kijana, ungeletewa kijana wako akakuta nini? Paralyze. Na hospitali unakadhibitisha kabisa ame paralyze. Paralysis. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hongera sana kijana.
Asante.
Mungu akulinde.
Amen.
Nitakuwekea sasa zamu hii unarudi lini?
Bado sana, maana ligi imeisha jana, kwa hiyo nipo Ndio.
Ligi ndio imeisha. Sasa nitakuombea na nitakupa package nzuri.
Amen.
Nashukuru baba.
Nitakupa package, ukienda utawaka, utakuwa namba moja.
Amen.
Nashukuru baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Shangilia Yesu kwa.